Bwana Yesu asifiwe, mchungaji.
Amina, amina.
Mungu akubariki sana. Unaweza ukatueleza tuko mahali gani maeneo haya na wewe ni nani, unafanya kazi gani? Karibu sana.
Kwa kweli tupo Ndele Nyuma, kitongoji cha Liwalambaa, na mimi ni mtumishi wa Mungu Tito Mtui. Nipo hapa Liwalambaa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu.
Unafanya kazi ya Mungu? Ndiyo. Una muda gani katika kazi ya Mungu, mtumishi wa Mungu?
Sasa hivi na takriban karibu mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Nimeanza kazi kwa dhehebu la PHM.
Ndiyo.
Kwa hiyo niko hapa Liwalambaa. Namshukuru Mungu ananitia nguvu, sababu kama Biblia inavyosema kwamba tutayaweza yote kwa yeye atutiaye nguvu.
Ndiyo. Kuna changamoto gani za kiutumishi unakutana nazo baba?
Changamoto zipo, sababu kila jambo zuri lazima liwe na changamoto.
Ndiyo.
Changamoto ni kama vile watu wamekuwa na roho ya dini, kwa hiyo bado hawajamuelewa Mungu kikamilifu.
Ndiyo. Ndiyo.
Hiyo ndio changamoto kubwa, sababu ndio jambo lililonileta.
Ndiyo.
Watu wamjue Yesu.
Ndiyo. Ubarikiwe sana. Una neno gani kwa wasikilizaji wanaokutazama online YouTube na wanaokufuatilia katika mtandao?
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa kupata nafasi hii kueleza kwenu ambao mneniangalia mahali hapa. Jambo kubwa ambalo nililokuwa nalo kwamba watu tumkimbilie Kristo, sababu ni tegemeo kubwa, alafu ni msaada mkubwa kwa wanadamu.
Ndiyo.
Usipokuwa na Kristo, basi msaada haupo katikati yako.
Ndiyo. Ndiyo.
Hiyo ndo neno nililokuwa nalo juu yenu.
Nilitaka nikuulize swali hili Pastor Tito, una miaka mingapi toka umeokoka?
Toka nimeokoka 93, sasa hivi na takriban karibu miaka 20 na kidogo.
Ndiyo. Una neno gani juu ya wachungaji wanaoanza kazi karibuni na wana miaka miwili, mitatu, minne katika utumishi?
Kwa kweli kwa wachungaji ambao wanaanza kazi karibuni kama mimi, ni kwamba wajipe moyo, sababu kazi hii ni ya Bwana. Wasiweke kwenye akili yao, yeye ndiyo kiongozi wa kazi hii. Na kazi hii kama Bwana amekuita ina baraka.
Ndiyo.